Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Tunapaswa kushiriki kwenye mapambano haya. Huo ndio ulikuwa wito wangu kwa siku ya leo, kwenye siku ya kuadhimisha kilele cha dawa za kulevya kimataifa.
Sawa, leo tumekuona pia huko na watumbuizaji wapya, tumemuona kijana mpya kabisa kwa sisi ambao hatujawahi kumuona. Hii ikoje pia?
Yupi?
Kuna kijana pale wa kiume alikuwa ana perform amevaa suti.
Yule ni character, yule ni mhusika ambaye mwaka jana aliigiza kama Innocent, ambaye aliingia kwenye dawa za kulevya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akasema aende akapatiwe matibabu. Kwa hiyo tulionyesha mwendelezo, amepatiwa matibabu na sasa amekuja kuhutubia kwamba amepona na kuomba serikali wale wenzake, kwa sababu lengo ni kuonyesha kabisa kwamba uraibu unatibika na unapona. Ni mwendelezo, lakini pia ni mtoto wangu wa kuzaa mwenyewe, ni mtoto wangu wa mwisho. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda, naona labda anataka kufuata nyayo na nini. Kwa hiyo ndio hivyo tunamwendeleza.
Mpoto wa baadaye.
Kama ya.
Sawa, lakini pia tulikuwa tunakuona tunakushuhudia mara nyingi ukifanya maigizo kwa maana ya maigizo ya filamu. Kwa sasa tumeona haupo tena huko, hiyo imekaaje pia?
Nipo majukumu tu mengi, kazi za kijamii zimekuwa nyingi, kwa hiyo muda unakuwa mdogo. Unajua filamu inahitaji concentration, inahitaji muda na nini, lakini haina maana kwamba nimetoka, nipo.
Sawa, kuna vijana wanatamani kujiunga na timu yako hii ambayo tumeiona hapa siku ya hii leo. Wenyewe pia wanafanya vipi ili kujiunga na wapate kuyafahamu hayo ambayo wewe unayafahamu?
Ya kwenye shughuli kama hizi mimi huwa naangalia pia vipaji vipya. Kwa hiyo kama tukiwa kwenye matukio ya kitaifa kama haya, wakiwa wana perform na mimi naangalia, kwa sababu nikisema niseme nachukua kila mtu sitaweza. Kwa hiyo nikibahatika kumuona au kuona kazi zake, basi naweza nikatafuta namna ya kushirikiana naye,
Tumekusikia kama mwaka umepita ama miaka miwili imepita ukifanya nyimbo na wasanii wengine wa Bongofleva. Kwa sasa mwendelezo uko vipi?
kwa sababu tu ya aina ya uandishi wangu inahitaji muda kidogo, na ukiangalia kule niko kwenye matukio mengi, kwa hiyo muda wa kuandika unakuwa sio mkubwa, lakini naamini tutaandika mwaka huu, tuombe heri. Kabla hujaisha labda tutakuwa tumefanya kitu.
Inawezekana uongozi wa safari hii unafanya mazuri zaidi, ndio maana hatukuoni ukitoa ngoma kama zile ulizotoa kipindi hicho.
Mazuri nafanya, lakini haina maana naweza nikakosa cha kusema kwenye mazuri hayo hayo ambayo yanafanya.
Kwa sababu umekaa kimya sana kwa kweli, yani ni muda mrefu.
Yeah, nitafanya. Najua ni deni lakini nitafanya.
Sawa, tukushukuru, lakini neno la mwisho la kumalizia kwa mashabiki zako, watu waliojitokeza hapa siku ya leo ya madawa ya kulevya.
Nawashukuru, nawashukuru. Nawashukuru, nawapenda sana, sitawaangusha.
Asante sana.
Asante sana.